Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, wana HB wengi sana alikuwa wanatamani kumwona Wema Isaac Sepetu akiwa ni moja kati ya watu ambao watajumuika na Chibu Dangote kuelekea Kigoma. So ilikuwa ni moja kati ya mijadala mingi sana, na nakumbuka pia kwenye baadhi ya kazi ambazo tulikuwa tumeshawekea HBTV, watu walikuwa wanatamani kuhakikisha kwamba Wema basi anaonekana na walimsihi sana Diamond Platnumz aweze kumchukua, lakini unfortunately kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, Wema hajapata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio. Sasa wakati wanasherehekea miaka 10 ya mafanikio ya Chibu Dangote, HB Media tumebidi tuweze kuchukua nafasi ya kuweza kupita mtaani na kuzungumza na watu ambao wao ni washabiki wa timu Wema, lakini pia wengine ni mashabiki wa Diamond Platnumz, waweze kutuambia kwa upande wao wanalichukuliaje hili jambo na wana maoni gani kwa kile ambacho kimefanyika, kitendo cha Wema Isaac Sepetu kuto participate kwa Diamond Platnumz, lakini pia miaka 10 ya mafanikio ya mziki wa Diamond Platnumz wao wanaichukulia vipi? Mimi ni Has Billion, behind the camera tunaye Michael the producer. Wote kwa pamoja tunakupeleka moja kwa moja mpaka mtaani huku ambapo watu wanapatikana. Mimi ni Tage Has Billion, I told you, then tuungane pamoja. Yes, sir. E bwana mtazamaji wa HBTV, of course leo kama nilivyowaambia kuanzia tukiwa ofisini mpaka tunafika hapa, imebidi tuje tu moja kwa moja kwa moja kati ya warembo wangu ambao wamekuwa ni mashabiki kindakindaki wa Wema Isaac Sepetu. Kama ambavyo mnaweza mkawa mnamuona hapa, ni miongoni mwa watu ambao nakumbuka day one na kufahamu ulikuwa ni moja kati ya watu ambao mpaka matamshi ulikuwa umeshaanza kuyaiga, lakini sasa hivi naona anapotea potea. Unajua alikuwa ni moja kati ya watu wa muhimu sana. By the way, mambo ni aje?
Ah, fresh tu, sijui wewe.
Sasa niko poa za siku nyingi.
Mungu anasaidia.
Kwa watu ambao hawakufahamu, hebu waambie wewe unaitwa nani?
Ah, naitwa Lecho.
Rachel haitoshi jue.
Ah, okay, naitwa Rachel. Unaweza ukaniita Rachel Pink kwenye mitandao ya kijamii. Napatikana Tip Top Manzese.
Eh bwana, nikajua utaniambia unaitwa Rachel Sepetu.
No, ni ushabiki, lakini unaweza ukawa na jina lako binafsi ambalo huwezi ukachanganya na jina la mtu mwingine. Niko.
Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii especially ya HB Media. Siku ya juzi kulikuwa kuna issue nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa, lakini karibia zote ilikuwa ni kuhusiana na Diamond Wema Sepetu, Diamond Wema Sepetu. Ningesema inabidi Rachel Pinky tuweze kumtafuta popote alipo tuzungumze naye. By the way, hivi tukio la ambayo inaendelea ndani ya Wasafi la Diamond Platnumz kwenda kufanya show Kigoma, kwa upande wako vipi, umeliona vipi kwanza?
Ni zuri. Ni zuri. Unajua ni kama vile mtu anafanya birthday kukumbusha miaka yake ya nyuma alivyozaliwa na alipofikia. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Okay, sasa kwa sisi mashabiki ni jambo jema pia.
Okay. Sasa issue ambayo imenifanya nije ni issue ya Rachel Sepetu, lakini naona leo umelikona ni Rachel Pinky. Ningetamani kufahamu by the way, ushabiki wako na Wema Isaac Sepetu umeanza vipi? Yaani kitu gani ambacho kimekufanya mpaka watu wakawa wanakufuatilia kwa hilo jina la Rachel Pinky, Rachel Sepetu mpaka unakuwa shabiki wa Wema?
No, nilikuwa nampenda kazi zake, ni mrembo kiukweli, yani kila mmoja akiona anatamani awe mrembo kama yeye. Kwa kitendo chake cha kubadilika kwa sasa kimenifurahisha zaidi, yani ameonekana na muonekano mzuri zaidi kuliko mwanzo.
Watu wanasema anapepea siku hizi.
Ni kweli.
Yeah. Okay, sawa. Hebu niambie kwa sasa hivi vipi kuhusiana na tendo ambalo limefanywa na Chibu Dangote la kuweza kuelekea mpaka Kigoma, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kumbeba mtu wako ambaye ndio kama role model, sijui ndio kama nani kwako, ili umeliona?
No, siwezi kumjibia, lakini nachojua mimi kuna maybe emergency za hapa na pale, mtu aweze akatendi, sio kwamba kila kitu kinachukuliwa big deal, lakini naamini kwamba licha kwamba walikuwa wapenzi wakaachana, sidhani kama kuna chochote kimebadilika kwa sababu hakuna ugomvi kati yao. Naamini hivyo. Kwa hiyo najua tu labda dadangu pale alikuwa kidogo ana mambo yake mengine kiasi kwamba akashindwa kuattend, lakini sitaki kuamini kama asingependa kuangalia maendeleo. Tuseme, unajua hamna kitu mtu anafeel happy kama ex wako ukimwona aidha anaendelea ama anaporomoka.
Sometimes kwa wale wenye chuki watapenda anaporomoka, lakini mimi naamini dada yangu ana moyo mzuri, hivyo basi angependa amuone akiwa juu zaidi.
Vipi kwa upande wako, ex wako wale akina nani wale? Kwa upande wako ikoje?
Hapana, hiyo ni life yangu mimi. No comment.
Wewe unataka kuniambia kwamba no comment kwenye hizo mbili, unapenda akiwa anaendelea ama unapenda akiwa ameporomoka? As long as wamekuacha alafu amekuacha vibaya.
Inategemea na ameniacha vipi.
Jambo gani inaweza kufanya useme kwamba da, wewe bwana usiendelee tu, poa tu kwangu?
Sorry. Sorry, unaweza ukarepeat?
I mean kwamba kwa sababu tunasema kwenye maisha mahusiano, watu wakiachana mara nyingi kuna ambao wanaombeana, e bwana, kwa sababu tumeachana basi wewe nenda kapotelee mbali, ikiwezekana hata upitiwe na gari, unajua. Alafu kuna baadhi ya watu ambao wanaombea mafanikio tu, nenda kapambane, fanya unavyotaka wewe, I don't care. Kwa upande wako inakuwa vipi?
Ah, okay, nimekuelewa. Kwa upande wangu mimi inategemeana tumeachana vipi. Sometimes mnaweza mkaachana vizuri. Okay, mkionana mnaweza mkaachana afu mkawa ma friends.
Yeah.
Ni kitu kizuri, lakini pia anaweza kaa alikuacha vibaya. Wale ambao wanakuombea mabaya ina maana alikupenda zaidi. Unaamini hiyo?
Bana,
Yaani mtu akikupenda zaidi alafu mkija mkiachana, of course lazima awe na machungu.
anakuwa anaumia.
Anakuwa anaumia fulani. Kwa hiyo ni lazima aseme yule mtu labda nikiona maybe hajadumu kwenye mahusiano yake mapya, yule maybe tuseme naweza kusema ilikuwa kwa sababu yangu ama alikuwa wangu. Hivyo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, huwezi kucompare sana.
Lakini kwa upande wa Wema Isaac Sepetu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa sasa hivi kwa sababu imefikia hatua amem-unfollow Diamond Platnumz, unajua, sijui kama unalifahamu hilo.
No, unajua siwezi kusemelea uhalisia wa mtu. Siwezi kusemea maisha binafsi ya mtu. Ila kuunfollow na kuunfollow, okay, sisi ni mashabiki lakini hauwezi ukaingilia private ya mtu. Okay? Huwezi jua kwa nini amefanya hivyo, maybe unajua wanaume ni wanaume always. Anakuumiza kila dakika. Kwa hiyo anaweza kaa na yule, anaweza kaa na yule, anaweza kaa na yule bila kujali wewe una hisia gani juu yake, maybe unaumia zaidi kuliko. Kwa hiyo ninachojaribu kusema, huwezi jua kwa nini kama unfollow. Hizo ni private yake yeye pamoja na Diamond.
Na vipi kwa upande wako, iwapo kama ungekuwa ni sehemu ya Wema Isaac Sepetu, tuseme umejivika sasa, tuachane na ushabiki wako, wewe ndio Wema Isaac Sepetu ambaye anazungumza naye right now, unajua, kwa upande wako, iwapo kama Chibu Dangote angekualika kwamba bwana, nina miaka yangu 10 ambayo nimekaa kwenye hii industry na kutokana na mchango wako mkubwa ambao umeshauonesha kwangu, naomba tuende pamoja. Sasa uvae Wema Sepetu kwa upande wako, ungelichukuliaje hilo jambo na ungempa majibu gani pia?
Mchango mkubwa ambao wamepeana ni wao, lakini kikubwa ni kwamba tulichojua sisi kwamba Diamond kwa wakati huo alikuwa maybe chini sana, alafu Wema alikuwa na jina kubwa. Kwa kuwa naye kwenye mahusiano kidogo ilimboost, watu wakamjua kupitia Wema Sepetu. Lakini sitaki kuamini nyota ya mtu ni nyota ya mtu, even if kuna mtu atakuja ataweka hapo daraja wewe upite, lakini ni maisha of course. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu yake huyu kapanda huyu kashuka. Siwezi kusema kwa sababu huwezi kumwambia Wema kampandisha Diamond, lakini Diamond yeye anaamini muziki wake ndio umempandisha, na sisi mashabiki pia tunaamini hivyo.
Kwa nataka kuniambia kwamba huenda maybe role model wako iwapo kama hata kama singekuwepo, maybe mafanikio ya Diamond Platnumz bado yangeendelea kuwepo.
Hata kama asingekuwa Wema angekuwa mtu mwingine, okay? Lakini nachoamini kipaji alichonacho kingemfikisha hapo alipofika. Hata kama angechelewa maybe kupitia Wema Sepetu, lakini angefika alipofika.
Jambo gani kwa upande wako kutoka kwa Diamond Platnumz huwa unali appreciate sana nje ya mahusiano na Wema Isaac Sepetu?
No, anatupenda Watanzania. Okay? Kwa sababu ukiangalia nyimbo zake nyingi, sawa, ana ile present kama Mtanzania. Hajiwekiweki nje sana like AY na wengine wengine, lakini anaipenda Tanzania yake. Kwa hiyo najivunia hicho.
Okay, sawa. Sasa sijajua kama ulikuwa na machungu kiasi hicho mpaka kushindwa kutazama show ambazo alikuwa anazifanya kule Kigoma. Hebu niambie, by the way, umetazama clip ama hata show yoyote ile ambayo inaendelea kwa sasa hivi kinachoendelea Kigoma?
No, sijatazama.
Eh bwana, hebu niambie, kwa nini hujatazama wakati najua kwamba wewe ni shabiki mzuri wa Wema?
Ni shabiki ndio, lakini of course Wema hajaenda.
Yeah, of course.
Okay, kama Wema hajaenda so nitaangalia, lakini angekuwepo maybe angeni nitazame tazame nini kimetokea huko.
Hivi.
Ni kwa nini watu wengi wanatamani Wema Sepetu angekuwepo pale? Na of course nimejaribu kuzungumza na mrembo mwingine ananiambia mimi sipati hata mood ya kuweza kutazama kinachoendelea huko. Tuzungumzie kwa upande wako. Ni kwa nini hautazami kihivyo, yani haupati ule mood ya kuweza kuangalia vinavyojiri kule?
Of course. Ili usikilize mziki lazima uwe na mtu ambaye unampenda. Na ili uangalie movie vile vile lazima uwe na mtu ambaye unafanyaje? Unampenda of course. Diamond na Wema nampenda zaidi Wema kuliko Diamond. That's why.
Ndio maana imefikia hatua umejifungia ndani. Right now, by the way wana HBTV hapa tumemkuta ofisini kwake ambapo amekuwa akitafutia riziki yake ya kile inapoitwa leo. So imani yangu ni kwamba huenda tusingeukuta hapa, tungeukuta KG maybe.
No, siwezi kusemea hilo. Mungu anapanga, maybe siku moja.
Okay, sawa. Umezungumzia swala la Wema Isaac Sepetu kupungua na tunafahamu ya kwamba alikuwa ni chichichi kidogo back in the days, najua. Kwa upande wako kuna watu wengi sana wana crush kile ambacho kinaonekana sasa hivi. Upande wako ukoje?
Hapana, na appreciate. Seriously. Unajua kuna muda utafika utahitaji kubadilisha muonekano. Even if me labda miaka 2 nyuma nilikuwa kibonge sana, nikasema ngoja nijaribu kufanyaje niwe modomodo fulani. Unajua kuna sometimes unatamani uwe na muonekano fulani tofauti na awali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kawaida kwa maisha ya mwanadamu. Hata wewe ukiwa kibonge ukatoka kitambi utasema hapana, nimemisi mwili wangu wa zamani, ngoja nijaribu kufanyaje kupungua. Naona ndo alichokifanya, lakini muonekano wake mpya ni mzuri. Yeah.
Na unazungumziaje wale watu wengi ambao sasa hivi wanamsema vibaya kutokana na huo muonekano wake?
Huo nao pia ni ushabiki. Anayemsema vibaya, kwa hiyo inaweza ikawa labda ni timu pinzani. Timu pinzani always hawana comment nzuri. Kwa hiyo asikate tamaa. Nachoamini kwamba alichoamua ukikifanya ni kizuri, ukiacha kwa afya, ukiacha ule unene kwanza alikuwa anaonekana mkubwa zaidi, bora saizi. Saizi anaonekana labda ni bado ataendelea kutufanya na sisi tuendelee kuwa warembo zaidi kuliko mwanzo.
Ni kama wewe ungekuwa ni Wema sasa hivi, yale matusi ambayo watu wengine wanamzungumzia kuhusiana na muonekano wake, iwapo kama ungekuwa wewe, ama by the way, ulishakutana na matusi makubwa makubwa kwenye akaunti yako ya Instagram ambayo yalishakuvunja moyo?
No, sio kwenye Instagram, hata kwenye maisha yetu ya kila siku unaweza kukutana na watu ambao wana makwazo zaidi kiasi kwamba wakikukwaza unaanza kuwaza huyu mtu nimjibu ama nisimjibu, lakini nikimjibu atanishusha kelia yangu, lakini nikimwacha atahisi nimemuogopa. Kwa hiyo kiubinadamu tu kawaida unaweza ukajikuta umejibu kwa ajili ya panicking, lakini unaweza ukajikuta umeweza kucontrol ukasema ngoja nimpuzie. Mimi nachokijua ni bora ukiposti usisome comment. Kwa wewe angalia tu wamenilike wangapi, inatosha.
Lakini jua kwamba comment ni sehemu pekee ambayo inaweza kujenga sometimes. Wanasemaga hivyo watu.
Yes, lakini ninachokijua mimi kama una mafanikio makubwa ina maana una maadui wengi zaidi kuliko marafiki. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja sana, lakini kama vile mtu ametaka kumpa komenti nzuri kupitia Instagram, hizo komenti sijui, lakini kwa upeo wangu mdogo nilichofikiria mimi, ningekuwa mimi kama Wema, let's say nimeposti picha wakaicomment vibaya na nini na nini, bali sawa kakutana na makubwa zaidi kwa comment, which is comment, yani I make sense kwamba mtu eti unasema nikate tamaa kwa kile ninachokifanya kwa sababu ya comment. No.
Bwana mwana HBTV unamsikia. Yaani naona leo ushabiki sijui anaweka pembeni maana unaongea pointi tupu. Mpaka najiuliza. Sasa jana Aunty Ezekiel alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliwekwa kwenye trip ya kuelekea Kigoma. Na ni moja kati ya watu ambao tunafahamu hakuna shosti, mnasemaga shosti?
Shosti.
Yeah, hakuna shosti wa karibu zaidi wa Wema Isaac Sepetu zaidi ya yule. Unahisi kwa upande wa kile ambacho amekifanya Aunty Ezekiel cha yeye kwenda kule na Wema Isaac Sepetu akawa hajapata time ya kwenda kule, hiki akiweze kaleta makwazo katika urafiki wao?
No, haiwezi kuleta makwazo. Nachoamini mimi itakuwa imejenga picha nzuri kwamba maybe siwezi kwenda kwa kutana hata na Diamond Platnumz akamwambia bwana, mtu kapata dharura. Unajua inaweza ikawa ni moja kufikisha ujumbe Kwamba labda rafiki yangu kakutwa na hiki. Unajua unaweza hata kama una msiba na ndugu yako ukashindwa kuhudhuria, let's say mdogo wako akaenda, anaweza akakuwakilisha hata kama wewe haupo, ina maana hata yule aliyefiwa anajua kabisa okay, familia fulani imefanyaje, imekuja kunisupport. Kwa hiyo sidhani kama pana tatizo juu ya hilo.
Kwa hiyo possibility kubwa ni kwamba huenda Aunty Ezekiel pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao amemwakilisha.
Yes, kwa sababu ni shoga yake, ni rafiki yake, tunaamini hivyo.
Nilikuwa najaribu kuangalia hapa kwenye akaunti ya Wema Sepetu, kuna kitu ambacho amekiposti siku ya juzi kinahusiana na yeye pamoja na kapo yake nyingine mpya Danzaki. Vipi, umeiona hiyo kapo?
Ndio nimeiona, lakini no comment. No comment. Unajua maisha ya wasanii huwezi ukayajaji kwa haraka kwa sababu ya mtandao. Kwa hiyo inabidi tusubiri yeye atamke. Yaani yeye athibitishe, then sisi ndio tutafollow na kutoa comment. Ila kwa saizi no comment.
Lakini pale unapoona watu wanapostiana, wanaenda wote sehemu moja, sometimes wanashikana. Marafiki ndugu yangu, so kushikana huko.
Wewe una rafiki wa kike?
Ah, marafiki wa kike.
No way.
Okay, sawa.
Una rafiki wa kike ambaye let's say ukikasirika utahitaji kuongea naye, utahitaji kupata naye ushauri, utahitaji kufurahi naye sometimes. Kwa hiyo sio kila ambaye utaongoza naye njiani ni mtu wako. Sawa. Kwa hiyo mimi nachoamini ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo huenda ni mmoja ya marafiki zake. Kwa hiyo anaweza sawa, anaweza kaa ni mtu wake pia, tutafurahi kwa sababu unajua lazima na wewe kidogo uwe na mtu wa pembeni. Usisimame peke yako. Kwa hiyo ni jambo zuri. Okay.
Yeah, okay, sawa. Na vipi kuhusiana na masuala ya Wema Isaac Sepetu kutoshika ujauzito? Kwa upande wako ndugu yangu, mpaka sasa hivi huwa inakuuma kwa kiasi gani?
No. Hiyo ni mipango ya Mungu. Kwani Lady Jaydee imekuwaje? Wapo wengi ambao hawazai lakini wanaishi. Kuzaa sio mwisho wa maisha, kuto kuzaa, na ukizaa pia sio kwamba umepata kila kitu. Sawa. Unaweza ukapata watoto labda hata 10 lakini wasiwe na msaada na wewe. Lakini mwingine akazaa mtoto mmoja tu lakini pia akamsaidia. Lakini mwingine anaweza asizae kabisa akaja akachukua tu mtoto akamlea, lakini huyo mtoto baadaye akaja akamsaidia kuliko ambaye mtoto alizaa mamake aliyemzaa. Kwa ni vitu ambavyo ni Mungu anapanga, na asikate tamaa. Kama ana mpango wa kuolewa, aolewe tu, sisi tutashangilia. Kama ana mpango wa let's say kuzaa, hiyo ni mpango ya Mungu. Nachoamini mimi, muda ambao unataka kupata kitu huwezi kupewa, ila muda ambao umechoka ndo Mungu anakupa. Kwa tusubiri tu, labda Mungu siku moja naye atamuona. Kama unasomaga vitabu vya dini, kuna story moja inasema kuna mtu alizaa akiwa bibi, yani ni mzee lakini alishika mimba na akazaa.
Age ilikuwa tayari imeshaenda.
Yes.
Okay, sawa. Sasa hebu niambie kwa upande wako, iwapo kama Wema Isaac Sepetu atafanikiwa maybe kupata huyo mtoto, haijalishi kwamba ni umri gani, ni jambo gani ambalo kwa upande wako utajivunia sana na hiyo hali? Maana sasa hivi naona kila mmoja anamwandama sana.
Wow, yani itakuwa ni moja kati ya zawadi ambazo hajazipata tangia anazaliwa. Kwa of course lazima ufurahie. Yani utafurahia kiasi kwamba inakuwa ni kama vile ni moja ya dhahabu zako. Kwa naamini akizaa tutashukuru. Tutashukuru Mungu, lakini pia asikate tamaa. Wanadamu wapo, wameumbiwa midomo na vile vile wanaongea, wataongea wawezalo. Lakini mwache Mungu afanye kazi yake of course.
Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimtukana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mgumba, na imefikia hatua kuna time ambao unakuta Wema Isaac Sepetu mwenyewe anaonekana kabisa nimekasirika, yani anakasirika kulingana na hilo jambo, mpaka ilifikia hatua akaandika kwamba jamani, mimi natamani kuzaa pia, ila nashindwa kwa sababu muda mwingine ni mipango ya Mungu. Kwa upande wako wewe, hilo jambo unaweza ukaliweka kwa namna gani?
Kwa kweli linanikela. Shortly, yani linanikela kwa sababu huko ni kuingilia kazi za mtu mwingine. Let's say ukiacha kwamba ni shabiki, sawa, lakini kwenye maisha tu ya uhalisia hata mimi nisingejisikia vizuri. Huwezi ukanisemea mimi vibaya kwa sababu mimi ni mgumba na nini. Huwezi jua wewe umepewa kizazi, lakini unaweza ukazaa. Kuna yule mama amezaa watoto 7. Kwa hiyo vitu Mungu aliyempa kizazi wewe ukazaa, ina maana akamnyima yule asizae. Kwa hiyo huwezi jua naye kapanga nini huko mbeleni. Mnaweza mkajikuta mwisho wa safari wote mnakaa hamna watoto. Kwa sababu aliyezaa watoto wamekufa, naye yule ambaye hajazaa, lakini wote mmesimama pamoja. Kwa hiyo inakuwa si nzuri, sio point ya kumjaji mtu kwa sababu ni mgumba na nini, no. Kila mmoja anapenda kuwa na mtoto wake.
Kila mmoja anapenda kuwa na maisha yake, ukiacha maisha yake yale ya usanii, kiubinadamu, yani kiubinadamu shortly, hata ungekuwa ni wewe hujazaa au hujafanikiwa kupata mtoto, siku ukija ukipata mtoto, nadhani yani licha kwamba utakuwa uamini, licha kwamba utapata sababu ya kumshukuru Mungu wako mara mia, lakini furaha utakayokuwa nayo ni ya kudumu. Kwa hiyo tunamuombea.
Okay. Bwana mtazamaji wa HB TV, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimshabikia Wema, lakini pia naona naamua kuongea mambo sasa hizi if yeye ndo ambaye amekumbwa na hizo hali. Okay, by the way, nadhani da say unaongea vitu mpaka najihisi like hey, Wema za leo. Kitu gani ambacho kwa upande wako utaendelea kukipenda zaidi kwa Wema Isaac Sepetu hata kama atatoka kwenye mfumo ambao tunamuona, maybe atakuwa sio mwigizaji tena, ama maybe atapata mwili ambao kila mmoja atamsema vibaya?
Hapana. Yani let's say ukipenda kitu umependa, iko hivyo. Kwa hiyo aendelee na maisha yake, yani asijaji fulani ananisemaje ama watu watanitenga kiasi gani. Unajua kwenye maisha haya ni mafupi sana, dakika 5 hizi upo, dakika 5 zijazo haupo. Kwa hiyo inabidi tu focus kwenye your happiness and everything. Kwa hiyo afanye kitu ambacho kinamfanya awe happy. Nothing inaweza ikachange chochote, kwa sababu maneno ya mtu hawezi kukubadilisha wewe. Ulichoamua kufanya we fanya, go ahead, kwa sababu mwisho wa siku maisha yako wewe ni yako, ndoto yako wewe ni ya kwako. Ndoto ya Wema Sepetu yeye, labda mimi nataka nifike pale, wewe uwezi ukamuingilia kati. Mi sio Mungu, sio malaika, wala sio Israeli, sawa? Ni mwanadamu kama mwanadamu, yeye ana damu, ana nyama, ana moyo, anaumia, sawa? Kwa hiyo let's be, yani kila kitu mimi nasemaga tumwachie Mungu, maisha yaendelee.
Bwana Wema, I guess kupitia hapa ndani ya HB TV of course umekuwa ukitune in na nashukuru umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ukitufuatilia kwa vile ambavyo tumekuwa tukifanya. Sasa leo mrembo wako hapa pia mwingine tena Wema, Wema memes, kuna kitu anatumiaga kama hicho kwa wale ambao wanamshabikia zaidi. I guess atakuwa amepata ujumbe mzito sana kutoka kwako. By the way, hongera sana bwana, naona hufi moyo.
Na hatufi moyo.
Asante. So endelea kutune in ndani ya HB TV. Of course tunaendelea kuwasogezea update kila inapoitwa leo. Mimi naitwa HAS_BILLION.
Naitwa Lecho Pinky.
Tulikuwa tuna Pinky Pinky.
Pinky, Lecho Pinky.
Yeah. We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.